Tunashukuru kwa kuweza kufika hapa leo hii. Tumewaita kwa ajili ya kutoa press conference ya kutambulisha mbio zetu za Mr. UK Dar Marathon. Mbio hizi tunatarajia kufanya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu, mwaka 2021, na mbio hizi zitahusisha umbali wa kilomita 21, umbali wa kilomita 10 na umbali wa kilomita 5. Na kwenye mbio hizi tunatarajia kuwa na washiriki zaidi ya 3,000, na katika mbio hizi tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, na atasindikizwa na mawaziri akiwepo waziri wa michezo na utamaduni na waziri wa viwanda na biashara. Vile vile pia kutakuwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, kimkoa na wilaya. Mbio hizi zinatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Leaders Club, maeneo ya Ada Estate hapa katika wilaya ya Kinondoni. Na lengo kubwa la mbio hizi sisi kama wadau ni kuhamasisha uchangiaji wa fedha kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye matatizo ya ugonjwa wa hydrocephalus ambao kwa Kiswahili unafahamika kama ugonjwa wa kichwa kikubwa, na vile vile pia ugonjwa wa unaitwa spine bifida ambao huu ni ugonjwa unaotambulika kwa Kiswahili kama mgongo wazi, ambapo gharama za mtu anayetaka kushiriki mbio hizi, kwa wale wanaotaka kukimbia kilomita 21 watalipia shilingi 30,000, kwa wale wanaotaka kukimbia kilomita 10 watalipia shilingi 30,000, na wale wanaokimbia kilomita 5 watalipia shilingi 20,000. Tumeweka utaratibu wa kulipia. Mtu anaweza akalipia kwa kutumia mitandao ya simu. Tuna namba ya lipa namba na namba hiyo tumeisajili kwa jina la Mr. UK. Namba hiyo ni 5001515, na hii watu wote wanatumia mitandao ya simu wanaweza kulipa. Lakini vile vile pia mtu anaweza akalipia online kwa kutembelea website yetu ya MrUKmarathon.run, ambapo pale kuna maelekezo atafata na kujaza taarifa zake za mkimbiaji. Mbio hizi tuna zawadi mbalimbali, na zawadi hizi zitajumuisha fedha taslim, ambapo kwa washindi 10 wanaokimbia kilomita 21 kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 10, kwa upande wa wanaume na wanawake kutakuwepo na zawadi za fedha taslim viwango tofauti. Lakini vile vile pia kwa wale wanaokimbia kilomita 10, kwa wale ambao ni corporate wanakimbia kama vikundi, washindi watatu wa mwanzo watapata zawadi ya vikombe. Lakini pia wale washindi wa mmoja mmoja ambao watakuwa ni top 5 watapata zawadi ya fedha kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa tano. Zawadi nyinginezo ambazo zitaenda pamoja na zawadi ya fedha ni tutakuwepo na medali kama mnavyoziona mezani, lakini vile vile pia tutatoa t-shirt kwa washiriki wote wa mbio zote, hii nikimaanisha mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Lakini pia ili kuhakikisha siku yetu inakwenda vizuri na tunaifanya katika viwango vya juu, tutakuwa na burudani kwa ajili ya kuburudisha washiriki na watu ambao watakuja. Burudani hizo tutasindikizwa na bendi yetu mashuhuri ya Malaika Bendi inayoongozwa na Christian Bella. Vile vile tutakuwa na bendi ya Mapacha Watatu ambayo iko chini ya usimamizi wa Jose Mara. Lakini pia tutakuwa na ma DJs ambao ni ma DJ wazuri kwa hapa mjini, na DJ wetu wa kwanza atakuwa DJ Mami akisindikizana na DJ Spa. Kwa taarifa zaidi tuna vipeperushi ambavyo tutavisambaza, lakini vile vile pia mtu akitaka kupata taarifa zaidi kuhusiana na mbio hii anaweza akatembelea katika akaunti zetu za social media, ambapo tuko na account kwenye Instagram, tuna account kwenye Facebook, na vile vile kwa taarifa zaidi unaweza ukatembelea website yetu ya ukmarathon.run. Asanteni sana.
Naitwa Saif Abdul, ni event coordinator. Pamoja na coordination ya event tunafanya vitu vingine vya ziada vya operations za event. Katika kilomita 21 tunategemea kupita njia yetu kwa sababu tunaanzia pale Leaders Club. Tutaanzia Leaders Club, tutatoka, tutazungukia nyuma, tutaingia kidogo ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi tutaivuka kuingia Kaunda Drive. Kaunda Drive tutaenda nayo mpaka Tour Drive, tutaenda nayo mpaka Masaki mwisho.
Masaki mwisho kule Seacliff tutakunja, na badala ya kurudi tena yani hii njia ya daladala tutaenda upande wa Yacht Club. Yacht Club tutazunguka nayo mpaka kuja kurudi tena njia ya Masaki mwisho hapa Chole pale, alafu tutaenda nayo kuja kutokea Slipway. Njia ya Slipway tukifika tutaingia Msasani. Njia ya Msasani tutaenda nayo, hatufiki mpaka Macho. Kuna njia hapa ya estates tutaingia hapa kwenye apartments. Tukiingia ile njia tunaenda kutokea TANESCO. TANESCO ya Mikocheni. TANESCO ya Mikocheni, yani tutaenda nayo tutarudi nayo, tutapandisha mpaka njia ya ubalozi wa Marekani. Tutakunja pale kushoto njia ya ubalozi wa Marekani, kuja nayo moja kwa moja mpaka Namanga. Kwenye mataa ya Namanga tutarudi Ali Hassan Mwinyi. Tukishaingia Ali Hassan Mwinyi moja kwa moja tunakuja mpaka Tunisia Road kurudi pale uwanjani kumalizia mbio. Hii ni kilomita 21. Kwa kilomita 10 kidogo ni fupi zaidi. Wataingia Tour Drive. Wakishaingia Tour Drive wataenda nayo, watapita mpaka wataingia njia moja inaitwa Ethiopia Drive. Ethiopia Drive kidogo watachepuka, wataingia Kaunda Drive. Kaunda Drive inakuja kutokea hapa ilipokuwa nini DSTV zamani, ndo wanakuja wanavuka, wanarudi wanaingia Leaders Club. Kilomita 5 na yenyewe pia ni fupi zaidi. Wakitoka Leaders Club watavuka, wataingia Kaunda Drive, wataingia Kenyatta Drive pale ambapo kuna uwanja wa mafarasi kama unavyojulikana. Baada ya kuingia ule uwanja wa mafarasi wataenda watazunguka kidogo, watarudi na wenyewe pia Ethiopia Drive kukuja kukutana na Kaunda Drive, alafu kuja kurudi Ali Hassan Mwinyi kuvuka Tunisia kuingia pale uwanjani Leaders Club. Hizo ndo ruti zetu ambazo zitakazopita. Lakini pia katika ruti zetu tumejitahidi na tuko na wataalamu wa kutosha wa kusimamia zoezi la maji. Maji imekuwa ni changamoto sana katika mbio hizi kwa wakimbiaji, lakini na imani na wanatoa hofu wakimbiaji kwamba Dar Mr. UK Marathon imejipanga vyema. Tunao wadhamini wa maji wa kutosha. Licha ya wadhamini wa maji, tunao volunteers wa kutosha. Licha ya volunteers, tunao professionals wa kutosha wa kuhakikisha kwamba organization ya maji inakaa sawa. Kuepuka haya matatizo na kuyapunguza haya madhara ya watu malalamiko ya kupunguza njia, kuna timing system ambayo inakuja na itatumika katika mbio hizi za Dar Mr. UK Marathon. Timing system hii kwa Tanzania ndio itakuwa ya kipekee. Zingine huwa zinaagizwa kutoka nje, zinakodishwa, lakini hii timing system itakuwa inaweza kuonesha mkimbiaji alipoanzia pale mbio starting, na kule katikati kuna point lazima akanyage kwamba kafika, isome kwamba kapita hapa, alafu kwa time gani na mpaka atakavyorudi. Kwa hiyo all in all, ukiacha hivyo, kuna escort za pikipiki zitakuwa zinafanyika za kuhakikisha kwamba route inakuwa in check, officials tunao wa kutosha. Kwa hiyo hiyo timing system inakupa pia results moja kwa moja. Ukifika uwanjani utakuta namba yako ya bibs pale na jina, utaona na time ambayo umekimbia. Vile vile utaweza kupata picha ambazo zinakuhusu wewe online. Hii system ilivyo ni kwamba kila bib number na jina wanapoenda online zinakuwa zimesoma picha, picha zipo. Yani kila mtu atapata access ya kwenda kwenye link ya website kupata picha zake na kuona jinsi gani jambo lilivyoenda. The whole organization itakuwa iko vizuri na kila mmoja atafurahia, na tunatarajia kuleta mapinduzi na mabadiliko katika mbio za